Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kufuata amri na ruhusa kutoka kwa Al-Ustadha Said Jaafar Sadiq, nitazungumza kwa uchache, kisha wao wenyewe na wazee wetu na mashehe zetu wapo hapa watamalizia, akiwemo Al-Ustadh Abdurrahim na maami zetu. Tuko kwenye munasaba wa msiba, maut. Maut ni kitu ambacho kwamba hakina budi kwa binadamu. Binadamu apatikana na misiba mingi kama ilivyotajwa katika Qur'ani, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarati wabashiri sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika. Misiba ni mingi inayompata binadamu, lakini kuna misiba inayompata binadamu saa nyingine huja ikaja badali yake. Binadamu aweza akapatikana na hofu, kisha ile hofu ikaondoka ikaja furaha, akaisahau ile hofu. Binadamu aweza kupatikana na njaa akawa taabani, kisha Mwenyezi Mungu akaiondosha njaa akaleta neema zake. Naqsi min al-amwal, binadamu aweza akawa tajiri kisha akawa maskini wa kupindukia, kisha Mwenyezi Mungu aweza kujaalia katika ule umaskini wake akampa tena daraja, akapata tena mali zenao badali. Lakini inayofuata wal anfusi, na nafsi. Binadamu akiikosa nafsi hana tamaa kuwa ataipata tena. Ukiondokewa na yoyote katika wako, je, unaotamaa yule alioondoka uamke siku moja umuone huyu sasa amekuja? Haiwezekani. Akisha kwenda amekwenda. Athamarat, matunda yaweza kawa ukame katika shamba, hakuna chochote, mwaka unaofuatia kukabadilika, kukawa mavuno ni mazuri. Lakini binadamu akiikosa nafsi, ujue nafsi kama ile hakuna namna yoyote ya kuwa ile nafsi itafanya nini, itarudi. Mtu akiondoka ndio ameondoka. Ndio ukaona wakati wa msiba lazima mtu awe na sabri kubwa, kwa ajili yule mtu huwa yuwakumbuka, mimi huyu nilikuwa naye, mmeishi naye kwa wema, leo ameondoka, ndio simuoni tena. Huyu mama yetu, ukhti yetu anao tunayomzika leo, tulikuwa tukimuona, tukizungumza na yeye, tukicheka na yeye, lakini hivi sasa ndo wamuona tena? Hatumuoni tena. Tukenda kumtia katika kaburini, hatumuoni tena. Kuonana ni wapi? Peponi, insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atujalie ni katika watu wa peponi. Ndio ukawa msiba wa mauti ni msiba mkubwa. Hata Mtumi wakati mmoja alipopita katika kaburi alimuona mwanamke amekaa yualia juu la kaburi. Mtume akamwambia, subiri, tarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu, usilie. Yule mwanamke hata hakumwangalia ni nani anayezungumza naye, akamwambia, halikukupata lilonipata mimi. Lau lile lilonipata mimi limekupata wewe, hungalinambia subiri. Mtume aliondoka, lakini alipoondoka Mtume akasema nini? Innama sabru inda sadmati ula. Ule mwanamke Mtume kuondoka, wale masahaba wakamfuata ule mwanamke akamwambia, wewe wajua umezungumza na nani? Wewe wajua umemjibisha nani?
Akaambia sijui. Akaambia ni Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uliozungumza na yeye ni mtumi, uliozungumza yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Ule mwanamke akasikitika, akarudi kwa mtumi akamwambia, Rasulullah, sasa ule wasia wako nimeukubali. Mtume akamwambia, innama sabru inda sadmati alula, sabri ni kwenye mgongo wa kwanza. Ukitaka kumjua mtu mwenye sabri ni pale akipatikana na msiba tu kusema inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Na ni ngumu, lakini madamu tuno imani lazima tujipambe nayo. Tuambiwa katika tarikhi al-Imamu Malik alikuweko msikitini akisomesha darasa, ameacha nyumbani kwake kuko sawa, hakuna mushkili wowote. Mida katika darasa akaletewa habari kwa mtoto wake amefariki ghafla tu, kifo cha ghafla. Imam Malik yule aloleta salamu akaambia najua, akaendelea na darasa yake. Wajua vipi? Wajua atakufa? La, najua kwa yeye kuna siku atakufa, lakini sijui kwa leo au ni kesho, lakini kwa kufa na asema siwezi kukata darasa ya hadithi ya mtumi kwa ajili jambo ambalo kwamba tayari nishalijua. Na haya ndio mauqif ya kiiman. Muumini wa kweli ni upi? Ajaban li amri almu'mini inna amrahu kullahu khair in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lah. Muumini ni namna hii, akipatikana na furaha hushukuru, akaliona lile lilompata ni kheri kwake yeye. Akipatikana na madhara na shida na tabu husubiri, akajua kheri iko hapa. Na leo twamzika ukhti yetu kama huyu ambaye kwamba amepita kwenye mitihani mingi ya ugonjwa, na mtihani kwa mu'min ni neema. Yoyote mwenye mtihani maana yake nao neema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema inna idhamal jazai ma'a idhamil balai wa inna Allaha ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radhiya falahu ridha wa man sakhita fa alayhi as-sukht. Mtume sema malipo makubwa huja na mitihani mingi. Ukitaka kujua wewe malipo yako kesho kiyama ni makubwa, angalia mitihani yako katika dini hapa duniani iko namna gani. Na kila mwenye mitihani mikubwa Mwenyezi Mungu humjaalia daraja yake ikawa kubwa. Kisha Mwenyezi Mungu akamtume akasema nini? Wa inna Allaha ta'ala, na hakika Mwenyezi Mungu atukushieo, idha ahabba qauman, akiwapenda watu, ibtalahum, huwapa mitihani ambao kwamba ni kinyume na fikra zetu. Leo wewe watu ukipatikana mtihani, wewe ukimuona mwingine amepatikanwa na mtihani utasema nini? Ah, ule amemuasi Mwenyezi Mungu, ule yule uko mbali na Mwenyezi Mungu, yule Mwenyezi Mungu hampendi, yule mitihani anayoipata. La, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, ile kupata balaa na imtihani ni maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupenda, sio akutukia. Bali watakikana saa nyingine ukiwa hupatikani na mitihani ujifikirie, kwa mimi sina mitihani, je, Mwenyezi Mungu amenisahau? Je, Mwenyezi Mungu hanipendi? Kisha Mtume sema faman radhiya falahu ridha. Wakati ukipatikana na mitihani, ukapatikana na matatizo, ukapatikana na shida, lakini ukasema radhitu billahi rabban wa bilislami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama nabiyan wa rasula, ukaridhia kwa kuwa Mola Mwenyezi Mungu ni Mola wako, amekupa mitihani, ajua kwa nini kukupa mtihani, falahu ridha, na Mwenyezi Mungu naye atakuwa radhi na yeye.
Lakini ukakasirika, patikana na mitihani ukakasirika, ukamsahau Mungu, ukamtukana Mwenyezi Mungu, ukasema Mungu amenisahau sijui nini, basi naye Mwenyezi Mungu atakukasirikia. Sasa na huyu amepitia mitihani ya maradhi kwa siku aliyopitia, na katika alama ya mtu kusamehewa madhambi yake ni kwa na ugonjwa, ni kwa na hamu. Mtume asema ma yusibu lmuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala huznin wala adha wala nasabin wala ghammin hatta shaukatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Mtume asema Muislamu haimpati matatizo yoyote, maradhi, taabu, hamu, ghamu, udhia. Hata pale ukidungwa na mwiba, tumekwenda msituni, mwiba ukakudunga, Mtume asema lile litakalokupata ni alama kuwa Mungu ataka kukusamehe. Kafara Allahu biha min khataya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukufutia madhambi yako. Sasa pengine utauliza, ikiwa mtu akipatikana na matatizo hufutiwa madhambi, je, hawa mitume walikuwa wakipatikana na matatizo wakifutiwa madhambi gani? La, mitume walikuwa hawana madhambi. Mitume walikuwa ni mutahharun masumun, wametwahirishwa, wamehifadhiwa. Lakini saa nyingine Mwenyezi Mungu hukuletea mtihani kukuinua daraja. Huna madhambi, huna makosa, kila kitu umefanya. Na haya ni kwa mitume tu, sisi binadamu kila mmoja eneo lake. Lakini saa nyingine huja mtihani ili Mwenyezi Mungu akuinue daraja yako. Sasa ukipatikana na mtihani, ujue mimi kuna madhambi nafutiwa, kuna daraja na inuliwa. Usikate tamaa katika maisha, usikate tamaa katika unapokwenda. Enda, kaa mbele. Mitihani ni kawaida, na haswa mitihani ya ugonjwa na mitihani ya kuondokewa ni mambo makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba amrahamu huyu alotangulia mbele ya haki. Mwenyezi Mungu ajalie ugonjwa wake alokuwa nayo iwe ni kafara ya makosa yake insha Allahu Taala. Mwenyezi Mungu aijalie kabri yake iwe ni raulatan min riyadhil janna, iwe ni katika mabustani ya peponi. Mwenyezi Mungu ajalie nur katika kabri yake. Mwenyezi Mungu awahifadhi walobakia nyuma yake, na sote Mwenyezi Mungu atuhifadhi, na wakati tukiondoka katika ulimwengu Mwenyezi Mungu asitukoseshe kalimatu tauhid. Hilo ndo jambo kubwa la kuomba. Watu kila siku wafa, kila dakika waondoka, ghafla ghafla, vifo ni vingi. Usikose kila siku katika dua yako kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa wakati umekufikia ufe na wewe uko katika amali njema, ufe na wewe ulimi wako watamka la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu awape sabri watu wake. Mwenyezi Mungu awape sabri waliopatikana na msiba kama huu, familia yake wote, Mwenyezi Mungu awape sabri, ajalie ni wenye kuvumilia mtihani kama huu. Kama tulivyozungumza, kuondokewa na mtu ni jambo kubwa, lakini yataka sabri. Na mwalimu wetu huyu hapa Alustadh Sheikh Suleiman, Mwenyezi Mungu naye ampe sabri, na kila wenye kufungamana na yeye Mwenyezi Mungu awape sabri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.